Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ndoa kati ya bibi harusi mwenye umri wa miaka 4 na mzee mwenye umri wa miaka 54 katika jimbo la Bayelsa nchini Nigeria ni desturi ya kitamaduni iliyozua gumzo katika jamii mapema wiki hii, huku kwa mujibu wa wazazi wa mtoto huyo, ndoa hiyo ilifungwa kwa dhumuni la kuokoa maisha yake. Ndoa hiyo iliyofungwa katika jamii ya Akedei katika jimbo la Bayelsa mnamo Desemba 26 mwaka 2023 na ilifanyika katika ibada ya kiroho kama njia ya kumwokoa mtoto huyo kwa sababu ya maradhi yaliyokuwa yanamsumbua mtoto huyo. Wazazi wa msichana huyo, mzee wa miaka 54, mtawala wa jadi na wengine ambao walishiriki katika ndoa hiyo waliitwa na serikali ya Bayelsa kufuatia kilio cha wananchi, wakieleza kuwa huo ulikuwa utamaduni wa Akedei, jamii ukoo wa Oyakiri, kwamba ikiwa mtoto wa kike aliugua kila wakati, mwanaume atahitajika kuacha kiasi cha ishara kama ishara ya kuokoa msichana mdogo kutokana na kifo. Wawakilishi wa jamii walisema kilichotokea kati ya msichana mdogo na Bwana Napoleon hakikuwa ndoa bali utamaduni wa mazoezi inayoitwa Koripamo katika kabila lao, yani Ijao. Walieleza zaidi kwamba wakati wote ibada ya jadi hii ya Koripamo hakuhitajika kumchukua msichana kama mke, na ibada ya kitamaduni pia haimzuii msichana kuolewa na mwanaume mwingine yoyote atakayemchagua atapofikia umri wa ndoa. Mimi ni Gina TZA.